Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yankihu zani almajluda, asiowe mwanamume mzinifu aliyepata kupigwa bakora kwa sababu ya zinaa. Sawa eh? Mwanamume aliyepata kupigwa bakora kwa sababu ya zinaa, si ndio hadi yake? Mwanamume aliyepata kuzini kabla hajaoa, ukipatikana ushahidi, hukumu yake si bakora 100, sio? Surati Nur eh? Sasa mwanamume huyu aliyepigwa bakora 100 kwa sababu alizini, la yankihu, asije akaoa illa mithlahu, isipokuwa amuoe mwanamke anayefanana naye, na mwanamke aolewe na mwanamume anayefanana naye. Sawa. Atayibatu litayibina watayibuna litayibati, ndo alivyotuambia Mungu bwana eh? Huyu kashakuwa na makovu, atamtia aibu, na mkufu huyu atamtia aibu mwenzake, kwa kuwa huyu mzinifu amuoe mzinifu mwenzake. Ndio maana hata sasa hatuna hukumu ya kupiga hadi, hatukupewa mamlaka hayo eh? Ya kumpiga mtu hadi, lakini kashampiga kitumbo mtoto wa mtu bwi, ushafahamu? Tunamuuliza hichi kitumbo kinahusika na wewe? Ehe, jamani nisameheni. Wewe unasema huyu tusimuozeshe, amuoe nani huyu mbovu huyu? Hmm? Huyu mchafu, huyu mtoto wa kike mchafu, na huyu mtoto wa kiume mchafu, wote waoane wenyewe hao. Ndio sheria inavyotaka. Ama suala la hadi limenyang'anywa katika mikono yetu Waislamu, sio hili? Aliyenyang'anya atakwenda kujibu yeye mbele za Allah, na hizo hadi kwa huyu mzinifu zitakwenda kutekelezwa mbele za Allah. Bakora na bakora za kule ni moto, ushafahamu? Labda mantaba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Lakini mtu akizini mwanamke wake awe mzinzi mwenzie hivyo hivyo, ndio wanaooana. Usija kukuta mtoto na wewe, je, nilikukuta mtoto? Si tulikutana wote waovu watupu, umefahamu eh? Kashfa kashfa, ukipachika naye anapachika, mnakwenda sawa. Kwa hivyo Mtume anatuambia la yankihu zani, haimaanishi kwamba huyu akimuoa mtu sio mzini ndoa haisihi. Ndoa itaswihi, lakini si kufui yake, si heshima yake. Umefahamu eh? Watu wameanza kubomoana tangu wangali skuli, waozesheni hivyo hivyo, hata kama mahali ana akitoa viatu hivyo hivyo, wote si wachafu watupu. La yankihu zani almajlud illa mithlahu, mzinifu aliyopigwa mabakora asioe isipokuwa mwanamke anayefanana na yeye.